Mtazamaji, Edith Vethi Nyenze, mjane wa aliyekuwa mbunge wa Kitui Magharibi Francis Nyenze, ndiye atakayepeperusha bendera ya chama cha Wiper kwenye uchaguzi mdogo utakaofanyika mwezi Machi baadaye mwaka huu. Vethi alimshinda mpinzani wake wa karibu Maluki Kitili ambaye ni mwanawe mwanasiasa mkongwe Nyiva Mwendwa, na mwanahabari mwenzangu Murimi Mwangi alipata fursa na kuzungumza naye kuhusu azma yake kwenye siasa.
Ni mbwembwe zilizofuatia tangazo la ushindi wa Edith Vethi Nyenze, mjane wa aliyekuwa mbunge wa Kitui Magharibi Francis Nyenze, kwenye mchujo wa chama cha Wiper dhidi ya mshindani wake Maluki Kitili Mwendwa, mwanawe mwanasiasa mkongwe Nyiva Mwendwa.
Luki Mwendwa garnered 2,663 votes. Edith Vethi Nyenze garnered 13,000.
Lakini ikawa vipi kwa mwalimu huyu wa zamani wa somo la hisabati na kemia ambaye pia ni mama wa watoto watatu kujipata kwenye siasa?
Najulikana kila mahali. Nimefanya kazi hata kwa makanisa, nimefanya kazi kwa shule, nimefanya kazi na watu wengi sana wa Kitui West. Kwa hivyo wananijua mi mwenyewe, sio bwana yangu.
Lakini Vethi angali ana kibarua mbele yake kukiongoza chama cha Wiper kukinyakua kiti hiki kwenye uchaguzi mdogo wa Machi tarehe 26, akitarajiwa kupambana na mwaniaji wa Ford Kenya Leli Mutiso aliyeibuka wa pili mnamo Agosti 8 pamoja na Ben Mbai wa chama cha Jubilee.
I intend to unite the people from the Mutonguni division and also the Matinyani division, because we actually have one constituency, Kitui West constituency. We don't have Matinyani constituency, we don't have Mutonguni constituency.
When I go with Jubilee, I'll be going to the government, and the government is the one which is going to be working for them.
We are going to cover every corner of this constituency to make sure that on March 26, 2018, Mrs. Edith Vethi Mwanzia Nyenze will be declared the Member of Parliament for Kitui West constituency.
Wakijikakamua kuonesha ubabe wa kisiasa, wana Wiper pasi na shaka wana kibarua kufanya kampeni uchaguzi mdogo wa Kitui Magharibi unapokaribia. Murimi Mwangi, KTN News kutoka kaunti.